Good afternoon, good evening, good afternoon, my friends, good morning. Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi. I want to talk to you. I want to talk to you. I want to address Senior Dave. I want to address Fred. I want to address Bravo. Before I proceed, kindly subscribe this YouTube channel. I have two YouTube channels. Ile ya Uncle Simeon Update na hii ingine ya Uncle Simeon. Sasa Dave, I want to start with you. I want to start with you. You need to know. Kwanza, before I proceed, even I proceed. Kwanza, Dave, you need to admit that wewe ndio mwenye makosa. Na wewe ndio chanzo cha kila kitu. You must admit that. Hiyo ni ya kwanza kitu, hiyo ni kitu ya kwanza unafaa uadmit kabisa. You need to admit ya kwamba wewe ndio mwenye makosa. Wewe ndio mwenye makosa aje? Wewe ndio ulitafuta hawa. You need to admit that first. You must admit ya kwamba wewe ndio mwenye makosa ya kwanza.
Senior Dave, si ndio? Ndio mwenye makosa.
You must admit that because anafanya loyalty test. And yeye ndiye alikutana na hawa watu. Ikaendelea. The more alikuwa anatafuta hawa watu, the more hawa watu wanakuwa wanamchokoza. Wanamchokoza hili amkere, akwe ameogopa, ili Senior Dave aogope. Senior Dave pia ni mtu ambaye haogopi. Sasa the more hizi vitu zilikuwa zinaendelea, the more zinazaa problems. Senior Dave must know that.
Hata Charles na Ibrahim, si unaona vile nini? Wao ndio alikuwa anawachokoza hiyo Senior Dave.
Must
Sasa hii sasa yeye anamwachia Mungu. Sasa wale waachie nani?
ndio mimi nasema hivi, before we decide anything, Senior Dave must admit that yeye ndio mwenye makosa. Number 2, Bravo, we also, what Dave also must know is that kwa haya yote zilikuwa na zinafanyika. Hebu toa kidogo. Zilikuwa zinafanyika kwa sababu wewe, you must know that hizi vitu zote zilikuwa zinafanyika. Zilikuwa zinafanyika in spiritual ways. Ni hizi vitu za shetani zote zilikuwa zinafanyika hapa. Bravo alikuwa na shetani, ndiye alikuwa na mcontrol. Alikuwa na roho mbaya, anakunywa damu.
Kama sisi mafans tumeshamsamee Bravo na tukampenda, ngoja.
Mtu
Kama sisi mafans tumeshamsamee Bravo, naona na alitukosea kwa sababu ile ile matendo. In fact sisi pia tulikuwa tunataka akufe na tunasema nani, Bravo utusamee. Sisi hatukuwa tunataka uishi, tulikuwa tunataka ukufe, uangamizi, uowe kabisa, upigwe bunduki, lakini tusamee sisi kwa sababu ya Mungu ni mengi, imetupata pia sisi. Sasa tusamee sisi, tulisamee wewe tukasahau. Sasa Senior Dave yeye anatakana asahau, asiwachie Mungu, anawachie Mungu kwa nini? Hapana, yeye anakuweka kwa jela ya jela mbaya. Hapana, sisi tumekataa.
tulia, tulia, unakataa nini wewe? Okay. So haya yote ilikuwa inafanyika juu ya shetani ambayo Bravo alikuwa nayo. Na saa hii Mungu amemjalia, amebadilika. Let's forget about everything. And Senior Dave, you can't compare hata kama muna mahali pa kuishi. Watu wanaweza rent nyumba. Na hapo pia utatambia mahali iliuzwa hapo ilikuwa na gorofa. Hata kama haikuwa na gorofa, shamba sio muhimu, shamba sio, huwezi compare shamba na maisha ya mtu. Nyinyi fanyeni ni hivi, kila kitu utapata. Shamba yako utapata, shamba yenu.
Nancy House.
Huyu hata simjui.
Hapo Max.
So Whatever, kila kitu ambayo ilikuwa inafanyika kwa njia ya giza, njia ya kishetani. Sasa sioni kitu mnapigania nini hapa. Shamba yako kama shamba yenu imekuwa haikuuza, imekuwa kodeshwa. 5 years ni kitu kidogo sana. And you also, you people can terminate that contract. Pesa sasa kuregesha huyu jamaa pia haiko. Sasa wacha huyu jamaa ishi. Amalize miaka zake zote kuu 5. Basi atoroke mwende kwa shamba yenu. Kwanza all along Dave, wewe ukae nyumbani. Tafuta bed sitter urentizie baba yako. Rent it. Rent that tafuta bed sitter urentie baba yako for those 5 years. Wewe kaa town.
Alafu
Ukimaliza shamba yenu ikisharudi, enda ujenge nyumba hapo.
Senior Dave huo umezoea na Bravo na mzoea kumwambia yale ambayo alifanya kitambo, si ati yeye alifanya. Wewe mwenye takana unaongelesha ama kitakana ni shetani. Shetani ndio kuwe naye adui. Shetani ilikuwa kwa Bravo, si Bravo. Bravo sasa ana shetani ndani yake. Wewe unakaa unakumbusha Bravo yale ambayo alikuwa anafanya, si yeye, ni shetani. Sasa hiyo omba ukikemea shetani alikuwa anafanya, lakini ukimkumbusha hiyo Bravo, yeye anashangaa unamuongelesha nini, kwa sababu haelewi yeye hakuwa anafanya hizo vitu. Bravo yuko clean kabisa. Shetani ndio ilikuwa imeingia ndani yake ikafanya vituko kabisa. Sasa hiyo si huyo mtu ndio alikuwa anafanya makusudi. Ilikuwa ni kazi ya shetani. Kasirika na shetani, usimsamee shetani, usimpatie shetani nafasi. Lakini Bravo ako ni mtumishi na ni Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Kula na yeye ni ndugu yako. Hiyo mambo ambayo ilipita ni ya shetani, si ya Bravo tena. Bravo haiko kwa hiyo. Tunapenda Bravo kwa sababu ni kiumbe sasa Mungu anatumia.
Wewe unaongea mingi.
Nani anaongea mingi?
Okay, last but not least,
Naongea point ama hiyo sio point?
nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nasema you people stop concentrating mambo ya shamba. Endeni mtafute Charles na Ibrahim. Muende mtafute Charles na Ibrahim. Hii mambo ya kutafuta lawama hapa, hii ni spirit of confusion ndio inafanya. How can you people go and demand for ati Bravo sasa lazima aende mambo ya hiyo shamba ndio akuwe free? Hata saa hii tuseme ameenda kwa hiyo mambo ya shamba hiyo, hata pata hiyo pesa kuregesha huyo jamaa matoke hapo. Dave kitu ambaye anafaa jue, he just need to go and confirm kwamba kama shamba ilikuwa imekodeshwa au la iliuzwa. Kama haikuuzwa, Dave rudini mtafute Fred, give that person to stay there for that 5 years, atoroke uende kwa shamba yenu.
We mafans, dhabihu pesa yake sijakamilika, imebaki pesa ngapi?
Unaona? Me, I don't know.
You don't know.
So I don't know. I don't want to know. So I don't want to know because
You don't want to know. Ama hiyo ndio imenini ambao jamani, you don't want to know. Maybe that's the solution.
they pia shiki simu. I don't want to know. I don't know about the abuse. Sisi tulishafanya part yetu. Hiyo zingine I don't know. I don't care now.
Yeah.
So
So why are you speaking and you don't care? What do you care?
I care. I want to see Bravo ikuwe sawa. Manake yeah.
Akwe sawa.
So mimi kitu nasema tafuteni Fred, tafuteni Charles and Ibrahim. That's all. Shamba ya Dave, nyinyi shamba yenu iko. But tunakuja live in few minutes.